Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Usiku wa kuamkia leo tarehe 26 mwezi wa sita zilifanyika tuzo kubwa pale USA Marekani, tuzo ambazo ni kubwa kwa Marekani na dunia nzima, tuzo zilizohudhuriwa na wasanii mbalimbali kutoka pembe nne za dunia. Nigeria waking'ara zaidi kwa wasanii takriban watatu wanne waliwakilisha nchi yao pale BET, lakini pia mwanamuziki Davido kutoka huko kwa Nigeria akiperform kwenye jukwaa za BET, na pia Tems yuko pamoja katika wale wasanii ambao walishinda tuzo za BET pamoja na Burna Boy ni mmoja kati ya wasanii ambao walishinda tuzo za BET. Kwa hiyo tuseme kwamba Nigeria wana heshima yao katika tuzo hizi za BET, ikiwa si mara ya kwanza msanii kutoka Nigeria akiibuka mshindi katika tuzo hizi za BET. Kwa Tanzania tuna wasanii wengi sana wakubwa ambao hawajapata bahati ya kuishinda tuzo hii, lakini nakumbuka Rayvanny ni moja kati ya wanamuziki kutoka hapa Tanzania ambao wamewahi kujinyakulia tuzo hii kubwa duniani na kuileta Tanzania. Kipindi hicho alikuwa yuko bado WCB Wasafi, lebo inayosimamiwa na mzee baba Diamond Platnumz. Sasa baada ya tuzo hizi za BET kuisha, tumeona wasanii mbalimbali ulimwenguni wakitoa maoni yao juu ya tuzo hizi za BET, lakini pia kwa Tanzania kuna wasanii ambao wameanza kuzungumza, wameanza kutema cheche about tuzo hizi za BET. Of course kama nilivyokuambia ni tuzo kubwa duniani, kwa hiyo kila mwanamuziki ambaye ana future ya kufanya vizuri kimataifa anafikiria kuichukua tuzo hii ya BET. Na mwanamuziki kutoka Kings wa kuitwa Vanillah Music ametia neno about tuzo hizi za BET. Vanilla anaonekana na yeye pia ana kiu siku moja aweze kuonekana kwenye stage za BET, lakini pia kuishinda tuzo hii. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Vanillah Music ametia tweets yake mchana, ilikuwa ni asubuhi saa 2 na dakika 54 asubuhi ya leo Januari 26, 2023. Vanilla kupitia ukurasa wake wa Twitter amechapisha tweets iliyokuwa inasomwa namna hii, na hadi sasa ukitembelea kwenye ukurasa wake wa Twitter bado utaikuta. Vanilla ameandika BET Best International Act Winner 2027 Vanillah Music. Hivyo ndivyo alivyoandika Vanilla, akaweka na bendera ya Tanzania, akaandika Save the Streets, alafu akaweka na emoji ya kofia. Hivyo ndivyo alivyoandika Vanillah Music kupitia ukurasa wake wa Twitter. Anatuambia kwamba anasema BET Best International Act Winner 2027, akiwa na maana ya mwanamuziki bora wa kimataifa wa mwaka 2027 atakuwa ni Vanillah Music all the way kutoka Tanzania. Alafu akamwambia tunzeni kumbukumbu ya hii tweets yangu kwa sababu ikitokea mwaka huo basi muweze kuamini kwamba Vanilla alisema mwaka 2023 alijitabiria kwamba 2027 atakuwa mshindi wa BET kama mwanamuziki bora wa kimataifa 2027. Hiyo ni kutoka kwenye ukurasa wa Twitter wa mwanamuziki Vanillah Music ambaye ndiyo last born, akiwa ndiye sign ya mwisho ya Kings Music chini ya mzee baba Alikiba. Save your tweets ya Vanilla 2027 amekwambia mumdai kuwa mwanamuziki bora wa kimataifa kwenye tuzo hizi za BET kubwa kabisa kutoka pale USA Marekani. Ni kwamba endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili tuendelee kupatia taarifa mbalimbali zinazotoka kwa wasanii mbalimbali mashuhuri Tanzania, East Africa, Africa na worldwide pia.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.